Kubwa zaidi ambacho tunajivunia ni neema kubwa ambayo mtumishi wa Mungu amepewa na Mungu, na ni neema ya kufungua mamia ya watu kila siku za Jumanne pamoja na Jumamosi pale ukumbini Maji ya Chai Sabato. Good news, habari njema ambazo tunakupatia ni kuelekea kongamano kubwa ambalo linaanza siku ya Jumanne hadi siku ya Jumamosi pale ukumbini, na tuko live sasa hivi, tuko live kupitia Huduma ya Ukombozi TV na tunaendelea hapa na mahojiano na watu wa Mungu.
Naitwa Amoni kutokea Nazareti.
Amon, umezipata hizi habari njema juu ya kongamano?
Ndio. Ndio.
Kama kijana kutoka hapa Katiti, umezipokeaje na una habari gani za kuwafikishia vijana wenzako kuhusiana na kongamano hili?
Takiwa watu waende wakafunguliwe.
Watu waende wakafunguliwe pale Sabato kwa mtumishi wa Mungu Nabii Rabilia Kioo.
Ndio. Ndio.
Utakuwepo? Wa Mungu ambaye unaendelea kutufuatilia kupitia Ukombozi TV hapa Katiti. Tunazungumza na vijana mbalimbali, tunapiga nao story, tuko live. Kaka, mambo vipi mzee?
Poa mzee.
Uko freshi?
Uko fresh.
Naona umetulia bana. Bana, tumekufikishia habari njema juu ya kongamano. Kama kijana hapa Katiti, umezipokeaje habari hizi?
Nimezipokea vyema sana. Ndio.
Na upo tayari kuhudhuria kwenye kongamano?
Hiyo sio ya kuuliza hiyo. Ndio pale.
Mungu kwanza au vipi bana?
Uhakika.
Hebu alike marafiki zako, jamaa ambao wanatutazama kupitia Ukombozi TV waweze kuhudhuria, hata kama wako Marekani wanatupata live.
Nilikuwa nawaambia hiyo tarehe hiyo ya Jumanne.
Tarehe 8. Ndio.
Twende, maana sio mbali, ni hapa Sabato tu.
Hapo Sabato tu Maji ya Chai hapo.
Ndio.
Bana, asante sana, ubarikiwe sana mtu wa Mungu.
Haya.
Sawa bana, tuko live mtazamaji wa Huduma Ukombozi TV, na leo tumeona tufike maeneo haya ya Katiti. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bana, hebu tuambie katika maeneo ambayo leo pia mmepita, lakini pia kama mtu ambaye unafahamu huduma ya ukombozi, jinsi ambavyo Mungu anamtumia nabii wake kufungua maelfu ya watu pale Ukombozi. Tuko
Tumepita sehemu mbalimbali, tumeanzia Maji ya Chai kambi ya pili, tumezunguka Imbaseni, tumerudi, tumepanda tena maeneo ya Lerai juu kule, tukaja tukapitia na njia ya ng'ombe, ndio mpaka tumefika maeneo haya ya Katiti.
ndio. Ndio. Sasa kuelekea katika kongamano hili, nataka uambie watazamaji na wakati jinsi ambavyo unashuhudia matendo makuu pale ukumbini.
Kwa kweli Mungu pale ukumbini anafanya, na anafanya kwa kuona, japo una watu unasema ukiona unaweza ukaamini ndivyo, lakini kweli kwa macho ya damu na nyama Mungu anatenda.
Ndio.
Huyu anayesema kwamba Mungu hayupo, aangalie tu mbele yake tatizo lake.